Na tukiendelea na mengine ni kwamba baadhi ya viongozi wa Ukambani wanaomuunga mkono Rais William Ruto wameendelea kumpigia debe katika kaunti ya Kitui. Aidha, viongozi hao wakiwemo mbunge wa Kitui South Rachel Kaki wamemkashifu kinara wa DCP Rigathi Gachagua wakidai siasa zake ni za kuligawanya taifa kwa misingi ya kikabila.
Na haiwezi kuwa kila siku tukiamuka kiongozi moja ana kitu ingine ya kusema isipokuwa kusema watu yangu ya Mlima Kenya. Hii nchi si ya Mlima Kenya, hata huku kuna Mlima Nuhu, huku kuna Mlima Endau na bado tumenyamaza. Bwana Gachagua, give Kenyans a break. Ikiwa unataka uongozi, ingia uuze sera zako, lakini si kuuza sera za kugawanya wananchi na kusema watu yako, watu yako, watu yako.
Hataki rais apange nchi hii kwa mpango wa 2060. Ati anasema tukae bure. Anasema tukae bure, hakuna haja ya kujenga soko, hakuna haja ya kujenga barabara. Huyo ni Gachagua anasema hivyo. Anasema hataki kuona hizo nyumba. Anasema hata akiwa rais ataweza kuziangusha. Nikasikia kiongozi mwingine wetu akisema ya kwamba, na mimi nataka kumuuliza Your Excellency Kalonzo Musyoka, hii SHA imesaidia watu wetu, wacha kuizungumzia vibaya.
Mimi nasema William Samoei Ruto, rais wetu wa Kenya, asante kwa kupata maono, maana Biblia inasema mahali hakuna maono watu hupotea, na sisi Kenya hatutaki kupotea.
Rescue Sports.